Hii ardhi ni ya nani? Naam, ardhi ni ya nani? Ni ya Allah. Umejiuliza unavyoishi kwenye ardhi hii, Allah ameridhika? Tuko pamoja? Kama nyumba ya mtu hakuridhika mwenyewe, unaona sifai kukaa, manake mwenyewe hako tayari niishi hapa. Je, nyumba ya Allah umejiuliza hii ardhi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote vilioko mbinguni na ardhini ni vyake. Wewe unatumia hewa ya Allah. Umejiuliza hii hewa ninayotumia Allah yuaridhika na mimi na utendaji wangu? Furaha ya mwenye nyumba ni kwamba uje saa 3 uwe ushaingia nyumbani. Wewe ukija saa 7 ya usiku atafanya nini? Atakwambia bwana, sisi hatujazoea hii nyumba saa 3 watu washafanya nini? Shalala bwana. Ukitaka kuishi hapa saa 3 we hapa. Na furaha ya ardhi hii, Allah anakwambia alfajiri lazima ufanye nini? Tuko pamoja vijana? Allah mpango wake kwenye ardhi hii lazima saa 11 uende wapi? Msikitini. Sasa mwenye kijirumu kimoja tu akikwambia uje saa 3 unaingia saa 2 na nusu ili asikasirike. Anayekwambia amka saa 11 uje msikitini, wewe unaamka saa 1 au saa 2 unasema ah, shule zimefungwa bwana, wacha tu relax. Je, wafikiria kwamba Allah yuaridhika? Ni swali muhimu katika maisha yako. Ukitaka kufaulu, ujiulize katika utendaji wako, namna unavyoishi, ujiulize, hivi ninavyoishi Allah yuaridhika na mimi?